Bas, asante sana Lenny Kivuti. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, familia ya Virginia Njoka wakiongozwa na spika wetu Justin Bedan Njoka Muturi, jamaa wa hapa hapa, majirani, familia na watu wa Embu, hamjambo. Mwiaro, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi kwa niaba yangu na familia yangu naleta rambirambi za dhati kwa familia ya Virginia, ndugu yetu Justin Muturi, kwa mama huyu ambaye ingawaje hatukukuwa na yeye, lakini tumepata kumjua kupitia kwa watoto wake. Huyu mama ni mzalendo na ni shujaa kwa sababu ametuletea waalimu, wafanyibiashara, majirani na vile vile kupitia kwake ametuletea spika wetu wa bunge letu la taifa Mheshimiwa Muturi, na ndio tumefika hapa leo kusherehekea maisha yake na kuwaambia watu wa familia na watu majirani na jamaa wa hapa, poleni sana kwa mama huyu kuwaondokea, lakini sote tumekuja hapa ili Mungu aweze kuwafariji. Ingawaje hatukuonana na mama, lakini tumekutana na yeye kupitia watoto wake wengi. Na mimi nataka niseme, mimi nilibarikiwa nikakutana na JB, na nakumbuka wakati tulikuwa chama ya KANU zamani, yeye ndiye alikuwa kiranja wetu ama chief whip tukiwa upinzani, kiongozi wetu akiwa Uhuru Kenyatta kama kiongozi wa upinzani. Na mnajua Mungu ni wa ajabu, leo mambo sio hayo. Leo Uhuru Kenyatta ni rais na JB ni speaker. Simuache Mungu aitwe Mungu jameni. Mungu aitwe Mungu. Na mimi pia nilikuwa mtu tu hapo hapo, lakini siku hizi mnajua vile mambo yalivyo. Mheshimiwa Rais, kama vile viongozi wale waliotutangulia wamesema, leo sio siku ya siasa, lakini ningependa kuungana na viongozi wa hapa vile seneta alivyosema na mama county na mjumbe wa hapa, ya kwamba imefika nafasi ama wakati wa wewe kutembelea hawa watu wa Embu ili waweze kutaja mambo kadha ambayo wako nayo. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa ile ruhusa umenipatia na amri umenipatia ambayo ulisema juzi yenye mimi nafanya kila weekend huko mashinani, vitongojini, vijijini, hata na huko kwenye vichochoro, nataka nikupatie ripoti kwamba vile ulinituma, ingawaje my friend Njagagua hakusema, ile barabara ulitutuma tukaanzisha kutoka Madhadhari pale kuja Siakago mpaka Ugweri, hiyo barabara imekamilika. Mheshimiwa Rais, barabara hiyo wamesema kutoka kule hospitali kwenda Kathangariri, kwenda Kianjokoma, Runyenjes, Mbuinjeru mpaka Siakago, hiyo barabara inaendelea.
Ile iko na matatizo ni vile huyu muungwana alisema kutoka Kiritiri kwenda Siakago, lakini Mheshimiwa Rais, kupitia kwa amri yako, yule contractor either atajikaza ama atatafuta kazi ingine afanye. Na pia ningependa kusema Mheshimiwa Rais, kuna barabara hizo zingine ambazo tayari umeamrisha kuwe na budget ya Kiritiri, Nganduri, Kamunyange mpaka Kashoka, na hiyo ingine ya kutoka Kangeta Kiumbuini, na hiyo ingine ya kutoka Gategi kutoka kwenda mpaka Kasalani ambayo iko kule Mbeere South, na ya Mashamba kwenda Makumi. Hizo barabara vile vile zinashughulikiwa. Mheshimiwa Rais, ripoti ingine ningependa kukupatia vile vile ni ya mambo ya stima. Hapa watu ambao walikuwa ni wana stima walikuwa ni watu 25,000. Kufikia sasa kwa miaka 5 sasa watu wako na stima ni watu 60,000. Na Mheshimiwa Rais, serikali unayoongoza imetoa pesa ingine milioni 770 kwa Embu County kuendelea na kusambaza hiyo stima kwa wananchi kule mashinani na kule vijongojini. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu utapata nafasi ya kufika hapa mwenyewe ili uweze kuzungumza na watu wa Embu, lakini taarifa fupi ndio hiyo. Na pia katika awamu ya pili ya kujenga Cancer Center, Embu is in phase 2 ya kuconstruct Cancer Center hapa Embu, ndio pia watu wa hapa wapate huduma hiyo, kwa sababu saratani ama kansa imeleta matatizo makubwa katika taifa letu la Kenya. Na vile vile Mheshimiwa Rais, kwa sababu the big four, na tumesikia Mama Virginia alikuwa mfanyibiashara na vile vile mkulima, ili tuhakikishe ya kwamba mamilioni ya vijana wakiwemo vijana wa kaunti hii wanapata nafasi ya kujumuika kufanya kazi, lazima tuwa equip na skills, na ni Mbeere North hii peke yake ambayo haijapata nafasi ya kujengewa Technical Training College. Manyatta iko nayo, Runyenjes iko nayo, hapa Mbeere South iko nayo, na tumeshakubaliana Mheshimiwa Rais kama serikali ya kwamba pia watu wa Mbeere North watajengewa Technical Training College ili pia vijana wa hapa wapate mambo hayo. Kwa hivyo watu wa Mbeere, watu wa Embu, nataka tuseme ya kwamba tumefika hapa sisi wote tukiongozwa na Mheshimiwa Rais, mjue ya kwamba mko na marafiki, na kwa sababu tumekubaliana sasa tukielekea mbele that apart from the big four, two issues are very important to our nation: the unity of the Kenyan people and the integrity of the Kenya government. And therefore, as we go forward, we must join hands, all of us, to support the unity of Kenya and to ensure that public officials running government do so with integrity so that corruption does not undermine our unity, our development, and our progress. And I am happy that all arms of government are now united, from the judiciary to the legislature and those of us in the executive, in ensuring that public resources are looked after and public service is done so with integrity. Mheshimiwa Rais, sitaki kusema kuzidi hapo. Nataka sasa kwa heshima nimkaribishe kiongozi wetu wa taifa na Rais wa Jamhuri ya Kenya na rafiki wa familia hii, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, aweze kuomboleza familia hii. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante.